Ni afueni kwa Wakenya baada ya kuongezwa kwa muda wa ada inayotumika kwa sasa ya matumizi ya nguvu za umeme na mamlaka ya kawi na petroli nchini EPRA. Hatua hii itapunguza makali ya gharama ya juu ya maisha kwa muda tu kutokana na ada ya juu ya matumizi ya nguvu za umeme ambayo itasalia hivyo kwa muda wa miezi miwili zaidi. Haya yanajiri huku wananchi wakiitaka serikali kupunguza gharama ya juu ya maisha. Charles Ochieng na taarifa hiyo.
Shinikizo kutokana na kupanda kwa gharama ya maisha kuliwaweka Wakenya wengi njia panda sehemu kubwa ya mwaka 2022, huku bei ya mafuta ya petroli na ada za nguvu za umeme zikiwa katika kitovu cha hali hii. Haya yamekuwa yakijiri kwa muda, na baada ya utawala mpya kuchukua usukani, baraza la mawaziri likiongozwa na Rais William Ruto lilitupilia mbali ruzuku ambazo zilikuwa zimewekwa kwa kuamua Wakenya kutokana na ugumu wa maisha.
We have agreed as a government that we are not going to be subsidizing consumption. That is why we are going slow on matters to do with subsidizing consumption. We are going to work and support producers.
Haya yalichangia pakubwa ongezeko la bei ya mafuta na kuelekeza kuongezeka kwa ada inayotozwa matumizi ya nguvu za umeme, ambapo ilikisiwa kupanda kwa asilimia 15 kuanzia Disemba mwaka 2022 baada ya kukamilika kwa ruzuku iliyokuwa ikitolewa. Wakenya wamepata afueni baada ya mamlaka ya EPRA kupokea ombi kutoka kwa kampuni ya kusambaza nguvu za umeme nchini Kenya Power, ikitaka kuangaliwa upya kwa ada inayotozwa matumizi ya umeme nchini na kuongeza muda wa matumizi wa sasa kwa miezi miwili, huku EPRA ikizidi kutathmini yaliyomo kwenye ombi hilo. Akizungumza na KTN News kupitia njia ya simu, mkurugenzi mkuu wa EPRA Daniel Kiptoo amehakikisha kwamba Wakenya watazidi kufurahia ada inayotozwa kwa sasa na kusema kuwa ada mpya itaanza kutumika mwezi Machi mwaka ujao baada ya maoni ya umma kuhusishwa kwenye mchakato mzima.
And we will be extending that the tariff that we approved in January for a further 2 months, 2 to 3 months, to allow us to complete the process. Once we have completed the tariff review, which will be in the first quarter of this calendar year by March. If you have efficiencies that are built in, including if there are negotiation of PPAs, if there are efficiencies built in, operational efficiencies by KPLC, to then have KPLC present its application. And then we will then look at its application and see what costs are with merit and which ones are not.
Wakenya wameridhia hatua hii na wanaitaka serikali kuu kubadilisha msimamo wake kuhusu ruzuku ili kuwasaidia kuboresha hali ya uchumi na kuwawezesha kukabiliana na mfumuko wa bei za bidhaa tofauti ambayo imechangia pakubwa kuongezeka kwa gharama ya maisha.
Tukisema tufanyie mafuta na stima, hakuna haja tukae Nairobi basi.
Ombi langu ni subsidy kwa mafuta irudi, maana ikirudi stima inaenda chini. Mambo ya elimu subsidy ikirudi, unakuta kwamba hata kama ni ile kitu kidogo tulikuwa tunalipa watoto wetu watasoma.
Next year tunarajia kuwa mambo mazuri, kazi narudi kama kawaida na tutafanya biashara kama kawaida, japo umetuacha na madeni mengi sana, lakini tunatarajia 2023 biashara itapiki vizuri na tutalipa madeni ya watu na tulipate school fees ya watoto.
Charles Ochieng, KTN News.
Asante Charles kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, tupate mapumziko mafupi mno na kisha nitarejea na taarifa zaidi. Usiende mbali.